Tatu hizo hizo akazigeuza kuwa magoli akapata ushindi. Lakini bado mpira ndio huo, ni mchezo wa matokeo na asiyekubali kushindwa sio mshindani, lakini matokeo lazima yapatikane baada ya dakika 90.
Na msimu uliopita tulishuhudia kwamba sakata la Mohamed Faki likapelekea ligi kutaka kuyumba. Sasa hivi nyinyi mkiwa kama TFF mnajipangaje kuhakikisha sakata kama lile haliwezi kujirudia?
Kama nilivyozungumza awali kwamba tunapomaliza ligi tunafanya tathmini. Kwa hiyo tunafanya tathmini kwenye maeneo mbalimbali na tukapeleka mapendekezo yetu kwenye kamati ya utendaji ya TFF. Tunashukuru kwenye kikao chake cha Julai 30 mengi ya mapendekezo ambayo tuliyatoa wameyakubali na yamepita. Lakini kama swala la kadi of course bado limebaki kwenye kanuni, litaelezwa kama kanuni inavyosema. Jukumu la kutunza rekodi za kadi kwa wachezaji ni jukumu la klabu kupitia benchi lake la ufundi, lakini katika uendeshaji safari hii tumejipanga kwamba tutakuwa tunatoa taarifa wachezaji ambao kwa wana accumulate kadi ili kuwafanya watu wawe na taarifa ya kujua wachezaji wao wana kadi ngapi. Na kusema kweli tumeamua kwamba sio kwamba mtu tu ana kadi tatu za njano unampelekea taarifa au kamishna kwenye pre-match meeting. Sisi tunaandaa utaratibu ambao utatuwezesha angalau kila raundi ikimalizika tuna dispatch taarifa za kadi kwenye timu zote. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa na kadi moja, kwa maana yake ni alarm kwa wale wanaotunza rekodi za klabu kuanza kuangalia kutokea pale. Kwa hiyo raundi inayofuata vile vile tunatoa, baada ya raundi nzima tutakuwa tuna dispatch taarifa za kadi za wachezaji katika mechi zote ambazo zilikuwa zimechezwa kwenye raundi hiyo. Hiyo tunaamini ni majukumu ya klabu, lakini katika kuboresha ligi kama tulivyosema na kuondoa hii mikanganyiko inayojitokeza bila sababu za msingi, tumeamua tutafanya hivyo.
Hili la club license, huu ni karibu msimu wa tatu sasa limekuwa likizungumzwa, lakini bado kunaonekana kuna mapungufu. Mwaka huu umekuja kwa userious gani kuhakikisha kwa yule ambaye anakiuka basi hatua zinachukuliwa kweli?
Ya, cha kwanza labda niweke sawa tu kwamba jukumu la kutoa leseni au license kwa klabu ni jukumu la TFF. Mimi bodi ya ligi ni manager wa ligi. Kwa hiyo ni kwanza ni washukuru TFF kwa kutilia mkazo, kwa sababu kama umesema hili swala ni limezungumzwa misimu minne iliyopita, lakini inaonekana tu ilikuwa changamoto kwa kwenye usimamizi kuhakikisha kwamba linatekelezwa. Kwa hiyo ni na klabu sisi bodi ya ligi kuwakumbusha swala hili, na hata pale ambapo wanakuwa wana mikwamo au wana matatizo tumewaomba wasiliane na sisi ili tuwasaidie kuhakikisha kwamba wanapata ligi, kwa sababu changamoto inakuwepo ni kwamba moja, tukikuacha wewe hapa uzoee kucheza ligi bila kuwa na license, kuna siku hapa watakuja CAF waseme bana, timu X ya Tanzania haiwezi kucheza mashindano ya CAF kwa sababu hiyo license hawana, au hata license waliokuwa granted maana yake kukizi yale matakwa yanayotakiwa. Kwa siku kwa utaratibu, kanuni zetu ziko very clear kwamba timu X umekuwa bingwa, CAF imesema hauna license au hujawa licensed na TFF, maana yake yule anayefuatia makamu bingwa ndio itabidi aende akacheze mashindano ya CAF, sababu hiyo ni vitu ambavyo viko very obvious na tunatarajia. Kusema kweli, club licensing ina vitu viwili tu, ni professionalism na kupambana na upangaji wa matokeo. Ndio vitu ambavyo club licensing inafundisha kwamba watu waendeshe klabu kwa weledi, na sisi maana yake ni kwamba klabu zikiendeshwa kwa weledi, maana yake watu ushindani utakuwa mkubwa, watu watafanya usajili kulingana na uwezo wao, watasajili wachezaji ambao ni bora, na hili vile vile ni wakumbushe klabu TFF imesisitiza sasa hivi ukiingiza mchezaji wa kigeni awe ana sifa kulingana na kanuni inavyosema. Kanuni yetu sasa hivi inasema kwamba mchezaji wa kigeni ambaye anaruhusiwa kucheza ligi Tanzania ni yule ambaye anacheza katika timu ya taifa ya nchi yake au kule anakotoka anatoka kwenye timu ya ligi kuu. Sasa hivi tumeona kuna utitiri wa wachezaji wengi wa Nigeria, si wako hapo wanafanya trials, wanapita, wanatembea. I doubt kama hao kweli wanatoka kwenye Premier League katika nchi zao.